Ni kama ilivyo kawaida siku za weekend nyingi sana, Zari huwa anapendelea sana kukaa nyumbani, na kama sio nyumbani basi atatumia muda wote wa weekend kuzurura yeye pamoja na familia yake kwenda sehemu mbalimbali za starehe, na ni jambo ambalo watu wengi sana wanamsifia Zari na kusema watoto itabidi wa enjoy kweli kweli, haswa wakiwa na mama yao. Na jana ilikuwa ni siku njema sana, ilikuwa ni siku ya wamama duniani. Tunaona watu wengi wamefurahi na pia tumeona watu wengi wameshinda kama familia wakiwa wanaenjoy siku hii. Sasa Zari jana kuna kitu amekifanya, na kwa bahati mbaya au nzuri, kuna maneno ambayo Zari ameweza kuambiwa moja kwa moja, na watu wengi wanasema hili jambo halimuhusu Zari peke yake, lakini pia linamhusu Diamond Platnumz, kwa sababu watu hawa wana watoto wawili ambapo kuna Tiffah pamoja na Nillan, na ujumbe huu unawahusu wote wawili, kwa sababu ni kitendo ambacho Diamond amekifanya, lakini pia ni kitendo ambacho Zari anakisapoti. Lakini kuna watu wanasema hapa itabidi waweze kuwa makini sana, kwa sababu kuna vitu vinaonekana havipo sawa kabisa. Mwezi uliopita kuna video mbalimbali ambazo Zari aliziposti zikionyesha Zari anawapatia simu watoto wake. Hapo kuna Tiffah pamoja na Nillan, na anawaambia kwamba hizi ni zawadi ambazo zimetoka moja kwa moja kutoka kwa baba yenu. Hizo ni simu za gharama kabisa, ni simu za iPhone 13, na kama ambavyo unajua simu hizi sio chini ya milioni 2. Sasa Diamond Platnumz amenunua simu hizi mbili kwa ajili ya Tiffah pamoja na Nillan, na watu wengi sana walifurahishwa, lakini kuna kitu ambacho kimeonekana na Diamond Platnumz pamoja na Zari wamepewa onyo kuhusiana na matumizi ya simu hizi kwa watoto hawa Tiffah pamoja na Nillan. Inasemekana kwamba kuna kitu ambacho kinaonekana kupungua baada tu ya Diamond Platnumz kununua simu kwa ajili ya watoto hao, kwa sababu siku za nyuma ukiingia tu Instagram ilikuwa ni rahisi sana kukutana na video mbalimbali ambazo zinamuonyesha Zari akiwa anacheza na Tiffah pamoja na Nillan, lakini baada tu ya Diamond Platnumz kununua simu hizi ni kama Tiffah pamoja na Nillan wamepunguza mazoea na mama yao. Mara nyingi sana sura zao au nyuso zao zinakuwa chini zikitazama mitandao ya kijamii, na watu wanasema kwa umri wa Tiffah pamoja na Nillan inakuwa si jambo jema sana kwa muda mwingi sana kutumia wakiwa mtandaoni. Sasa kuna hii video ambayo imepostiwa na Zari siku ya jana moja kwa moja kupitia Instagram. Anamrekodi Nillan hapa, na utatazama namna ambavyo Nillan alivyo concentrate sana kuangalia kioo cha simu, hadi watu wanasema jamani, huyu mtoto ni mdogo sana, kuna muda itabidi apate muda wa kucheza, lakini pia itabidi apate muda wa kuenjoy na mama yake na familia, lakini pia itabidi apate muda wa kulala, itabidi apate muda wa kusoma na vitu kama hivyo. Lakini kama Zari hayo mambo yote hajali, kwa sababu kila ukiingia Instagram utakutana na watoto hawa wakiwa wanatumia simu na wanaonekana wameconcentrate kweli kweli. Watu wanasema hili jambo Diamond Platnumz itabidi aliangalie vizuri, na of course kama sio Diamond Platnumz peke yake, na hata Zari mwenyewe kama mama wa watoto hawa itabidi akae chini na ajifikirie kwamba jambo analolifanya linawajenga watoto wake au linawabomoa watoto wake, kwa sababu kama ni simu watoto hawa wamezidisha matumizi na simu zao ni za ghali kabisa, hivyo huko Instagram, TikTok wanaona vitu vingi sana. Hivyo watu wanasema hili jambo sio zuri, na watoto hao itabidi either wachukuliwe hizo simu au itabidi wapangiwe ratiba nzuri kabisa ambayo italimiti matumizi ya simu hizi za mkononi. Basi hapo chini tukutane na utaweza kuniambia unahisi ni jambo sahihi kabisa kwa Diamond Platnumz pamoja na Zari kuachia watoto wao simu na wakiwa wanaenjoy kabisa bila kuonekana kama kuna shida yoyote. Hapo chini tukutane. Mtangazaji naitwa Hansi, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa. Nikushukuru na nikutakie siku njema.